Ametujalia neema kuwa naomba tu kapokee sifa na utukufu ukiwa juu enzini zako, kwa kuwa ndiye Mungu kimbilio, ngemeo, tegemeo na msaada wetu wa karibu. Baba, imewadia wakati mwingine ambao Bwana ni wa kuenda kula chakula ambacho Bwana ni cha kiroho. Naomba ukapate kufungua mioyo yetu, ukafungua akili zetu Bwana, ili Bwana tukatazamie kutoka kwako na kile ambacho Bwana tutafikia kupokea ikawe ni chakula kilicho chema kwa ajili ya maisha yetu, kwa kuwa ndiye Mungu kimbilio, ngemeo, tegemeo na msaada wetu wa karibu. Baba, najua na naamini kana kwamba ni neno ambalo litaponya, neno ambalo litainua, neno ambalo litafungua na pia neno ambalo litafikia kubariki. Pokea sifa na utukufu ukiwa juu enzini zako kwa yale yote ambayo Bwana tumepitia katika madhabahu haya siku hii ya leo. Naamini kana kwamba umekuwa Mungu mwaminifu, na wale wote ambao Bwana tumefikia kuwaombea, naomba kwako au maombi na mahitaji yakapate kukufikia. Kila mmoja akiondoka mahali hapa akaondoke na kile kibali ambao Bwana alikuwa anatarajia kwako, kwa uweza na kwa nguvu zako, kweli Mungu unastahili kutenda yote. Tukiona akienda kutimia, Baba tukushukuru na pia tunasema ni asante Baba. Naamini kana kwamba mimi hakika Bwana najua unanijua naelewa vyema neno hili ambalo Bwana naenda kulipeana nisiwe ni mimi, lakini likawe ni wewe, ukanitumia tu kama chombo chako, ili Bwana neno hilo likapate kuwafikia na kuwajenga na kuwainua na kuwabariki na kuponya maisha yao, kwa kuwa ndiye Mungu unastahili kuabudiwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Bwana apewe sifa. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa neema ambazo amefikia kutujalia kwa uweza wake ambao ni wa siku ya leo. Naamini kana kwamba yeye ni mwaminifu katika uweza, yeye ni mwaminifu katika kutenda. Kwa hivyo leo hii tukiondoka katika haya madhabahu, amini kile ambacho ulikuwa unatamani kapate kuanza katika maisha yako kimefikia kuanza. Bwana apewe sifa. Sababu kabla niende kwa neno, wakati Yesu alikuwa anakutana na watu wengi, kunao swali ambao walikuwa anawauliza, mnataka niwatendee nini? Bwana apewe sifa. Wao wenyewe walikuwa wanamwambia lile hitaji walilo nalo. Yule ambaye alikuwa anahitaji uponyaji alikuwa anasema anahitaji uponyaji. Yule ambaye alikuwa anahitaji kuona alikuwa anasema anataka kuona. Wale ambao walifikia kumwendea walikuwa 10 ambao walikuwa na ukoma, na wakati alipowauliza walimwambia wanahitaji kutakasika. Ndio Yesu akawaambia, endeni na mfikie kutakasika. Wakiwa njiani walipona wote. Baada ya uponyaji, kuna mmoja ambaye aliguswa katika moyo wake, akajiuliza, nimekaa hali hii muda gani? Kwa hivyo, kwa sababu nimekaa katika hali hii muda mrefu, inafaa nirudi tena niende nishukuru kwa huyo baba ambaye amefikia kuniponya, ambaye ni Yesu mwana wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wakati ambao unakuja katika nyumba hii, wewe kuja tu katika imani, kuja tu ukijua kana kwamba Mungu anaweza, kuja ukijua kana kwamba anaponya, unajua kana kwamba anafungua, anatakasa. Ndiposa wakati unapoondoka, kile ambacho ulikuwa umekujia ukapate kuenda nyumbani nacho. Bwana apewe sifa. Maandiko katika kitabu ambacho ni cha Marko 9:8, maandiko inasema, katika siku zile kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, nawahurumia mkutano kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao, hali wanafunga, watazimia njiani, na baadhi yao wametoka mbali. Wanafunzi wake wakamjibu, je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani? Akawauliza, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7. Akawaambia, mkutano waketi chini. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandikie ama wawape ama wagawie. Wakawaandikia mkutano. Waliokuwa na visamaki vichache, walikuwa na visamaki vichache, akavibarikia, akasema, waandikieni na hivi pia na hivyo pia. Wakala wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande vya mikate makanda 7. Bwana apewe sifa. Na watu waliokula wapata 4,000. Akawaaga mara akapanda chomboni pamoja na wanafunzi wake, akaenda pande za Dalmanutha. Wakatokea Mafarisayo Wakaanza kuhojiana naye wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni, wakimjaribu. Akaugua rohoni mwake, akasema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Amini nawaambieni, hakitapewa ishara kizazi hiki. Akawaacha, akapanda tena chomboni, akaenda zake hata ng'ambo. Wakasahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akisema, angalieni, mjihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao, kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mkate? Hamna mikate. Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki nilivyoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000? Mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia, 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia, 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Huyu ni Yesu, na akiwa ni Yesu anatembea wakati ambao anahubiri Injili, ambao walifikia kutumwa mahali hapa duniani, na wakati wanadamu walipotambua kana kwamba kuna uwezo ambao walikuwa wamepewa, walitoka mahali mbalimbali wakimjia, ndiposa wakapate kupata msaada wa kile ambacho kilikuwa kinawasumbua. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo maandiko inasema katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, nawahurumia mkutano kwa sababu yapata siku 3 wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Bwana apewe sifa. Huyu ni Yesu akiwa katika ule mkutano, na akiwa mahali pale alikaa na wale watu siku ambazo hazipungui 3. Watu wale walipatwa na njaa, watu wale walipatwa na kiu, lakini kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anajua. Watu hao wamekaa pamoja nami wakiisikiliza neno ambalo ni la Mungu. Kwa hivyo yule ambaye walikuwa wanamsikiliza neno lake ni yule ambaye anapeana chakula, ni yule ambaye anapeana kinywaji, ni yule ambaye anatenda miujiza isiyoeleweka, anatenda miujiza isiyotarajiwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo Yesu tangu siku ya kwanza alikuwa anajua kana kwamba yeyote atakayetulia katika ule mkutano, yeyote ambaye atasikia neno lake kikamilifu, yeyote ambaye atafikia kuiamini neno lake, wakati ambao atakuwa anaondoka katika ule mkutano, ataondoka mahali pale akiwa amebarikiwa, ataondoka akiwa mahali pale, kutoka mahali pale akiwa ameona mambo tofauti tofauti. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wakati ambao siku zilipita 3, maandiko inaniambia kana kwamba Yesu aliwaita wanafunzi wake akawaambia, wanafunzi wake walimwendea Yesu wakamwambia akafikie kuaga ule mkutano, kwa sababu sasa ni siku 3 ambazo zimefikia kupita. Pigia Yesu makofi mazuri. Nini hii ambao walikuwa wanakula? Nini hii ambao walikuwa wanakunywa? Nini hii ambao ilikuwa imewatuliza mahali pale na imefikia kuwakalisha mahali pale? Ni neno ambalo lilikuwa na uhai, ni neno ambalo lilikuwa na nguvu, ni neno ambalo lilikuwa na uponyaji, ni neno ambalo lilikuwa na unguzo. Hilo neno ndio Iliyofanya wakae mahali pale muda ambao ni wa siku 3. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wakati huo Yesu nawahurumia makutano kwa sababu yapata siku 3 wamekaa nami wala hawana kitu cha kula. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati Yesu alipotazama akaona kana kwamba watu hao wamekuwa mahali pale siku 3, maandiko inasema na kwamba alifikia kuwahurumia, na wakati alipokuwa anawahurumia aliwaambia wanafunzi wake, tukiaga watu wao wakiwa namna hiyo, wengine watazimia njiani, wengine wataanguka njiani kwa sababu wana kiu na pia wana njaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati ambao akina Petro walikuwa wanavua samaki, maandiko inaniambia kana kwamba walimaliza masaa 24 wakiwa mahali pale mpaka asubuhi na hawakupata chochote. Baada ya kukosa chochote, wakaanza kuosha nyavu zao ili wakapate kuelekea mahali pale nyumbani wakiwa bila samaki. Lakini wakati Yesu alipopita mahali pale akawaona wanaosha nyavu, maandiko inaniambia kana kwamba alisema kile chombo kiliokuwa na Petro kipelekwe mahali pale pali na pwani. Akasimama ndani ya kile chombo, akafungua chuo cha nabii Isaya, akaanza kuwahubiria neno. Pigia Yesu makofi mazuri. Baada ya kuwahubiria ile neno, kwa sababu waliipokea mioyoni wao na wakafikia kuiamini, Yesu akawaambia Petro, chukueni nyavu zenu muende mahali pale kilindini mkafikie kuvua samaki. Petro akamwambia, tumekesha usiku kucha mahali hapa na hatukupata chochote, lakini kwa neno lako nitazizusha nyavu. Piga Yesu makofi mazuri. Lakini kwa neno lako nitafikia kuzizusha nyavu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Neno hili kama alingeguza Petro, yeye mwenyewe angesema na kwamba kwa neno la Yesu atafikia kwenda kuzizusha nyavu. Wangekuwa tu wameagana na Yesu na wameondoka mahali pale baharini wakaelekea nyumbani. Bwana apewe sifa. Baada ya kuenda mahali pale na kuzusha zile nyavu, maandiko inasema na kwamba baada ya muda mchache walifikia kupata samaki ambao walikuwa wengi sana, ambao hawakuweza hata kuwatoa mahali pale baharini. Maandiko inasema wakapungia marafiki zake mikono ili waje wapate kuwasaidia. Wakati walipokuja kuwasaidia, wale samaki wakagawanishwa, wakajaa vyombo viwili na wakawatoa mahali pale nje kupitia kwa uguzo wa neno. Sio kana kwamba wakati walipotolewa Petro alienda kufikiria mambo na samaki, lakini alijiuliza swali moja, kwa nini wakati ambao tulikuwa majini samaki hao hawakupatikana, lakini wakati Yesu ametokea wale samaki wamefikia kupatikana? Inaonyesha kuna kitu ambacho nimekosa kama Petro. Ndio unaona alikimbia akaanguka miguuni pa Yesu na akamwambia, Bwana, ondoka mbele zangu kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi. Pigia Yesu makofi mazuri. Petro aliona kweli kuna kitu ambacho amepungukiwa nacho, na ndiyo sababu alikimbia mbele ya Yesu akamwambia, mimi ni mtu mwenye dhambi, naomba uondoke mbele zangu. Lakini Yesu akamwambia namna gani? Petro, usijali, kuanzia sasa hautakuwa mvuaji wa samaki, lakini nitakwenda kufanya ukawe unavua watu wangu, ama mvuaji wa watu wangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wakati huu Yesu alipoelewa kana kwamba yeye ni mwenye dhambi, naye Yesu alielewa kana kwamba huyo mtu ako na imani, huyo mtu ameguswa na neno. Kwa hivyo hata nikimuinua na nikimnenea neno ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yake, atatembea katika ulimwengu wote na atafikia kuhubiri injili hii kwa kila kiumbe. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati huu maandiko inatuambia kana kwamba watu hawa hawakulazimishwa kukaa pamoja na Yesu, lakini walijua neno hili ambao tunahubiriwa lina uwezo na pia lina nguvu, na ndiyo sababu walikaa mahali pale muda ambao ni wa siku 3. Yesu alijua wakitulia, Yesu alijua wakimsikiliza, Yesu alijua wakikaa naye hawatawahi pungukiwa, hawatawahi kosa, hawatawahi hangaika, kwa sababu yeye ndiye mweza wa yote, yeye ndiye anayebariki, yeye ndiye anayeponya, yeye ndiye anayeinua, yeye ndiye anayefungua milango. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wale watu waliguswa na neno, wakakaa mahali pale siku 3. Baada ya lile neno kuliamini, walikula wakashiba, na mahali pale kukaokotwa tena mabaki ya vikapu 7. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka uelewe kitu kimoja, na hili neno linatufunza nini? Samaki walikuwa 7. Bwana apewe sifa.
Watu walikuwa 4,000, mikate ilikuwa michache sana, haikuwa hata imefika 10. Bwana apewe sifa. Lakini wakati samaki walipobarikiwa na wakati mikate ilipobarikishwa, maandiko inasema na kwamba hawa watu 4,000 walikula wakashiba, na baada ya kushiba wanafunzi wakaokota mabaki ya vikapu 7, ambao watu hawa 4,000 walilishwa na chini ya kikapu kimoja. Kwa hivyo wale samaki 7 hawangejaa kikapu kimoja, lakini mabaki ya wale samaki yalikuwa ni vikapu 7. Tunaelewana? Tuko pamoja? Kuna kitu kinaitwa neno la Bwana. Neno la Bwana wapendwa, lina uhai. Neno la Bwana linaponya wapendwa. Neno la Bwana linapigania. Neno la Bwana linalisha. Neno la Bwana linainua kiwango kingine. Neno la Bwana linaleta miujiza ambao hatutarajii. Inaleta miujiza ambao hatukuwa tunaiwazia. Neno la Bwana linakujanga kwako na mpango, linakujanga kwako na wakati, linakujanga kwako wakati ambao limefikia kuamriwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wakati ambao umeokoka, jaribu sana ukae katika neno, jaribu sana umsikilize Yesu anasema namna gani. Jaribu sana neno hili la Torati lisiondoke kinywani mwako, ili wakati unapoomba, ili wakati unapoimba, ili wakati wewe mwenyewe uko katika mawazo ya Mungu, anatenda kazi ya aina gani? Huyu Mungu akushukie, huyu Mungu akutendee mema, huyu Mungu akuinue kiwango kingine. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo vile ambavyo unaona mambo inatendeka mahali hapa, watu tu kama wale ambao wako mahali hapa, watu hao walikuwa wanamtembelea Yesu, na Yesu alikuwa ananena neno, na Yesu alikuwa anawafungua, alikuwa anawekelea mikono, na wakiwekelewa mikono walikuwa wanapona. Lakini muujiza huu wa neno kuisikiliza ulikuwa ni muujiza mkuu, kuonyesha watu hao 4,000, kupitia kwa hili neno mtakula, kupitia kwa hili neno mtakunywa, kupitia kwa neno mtabarikiwa, na kupitia kwa neno mtainuliwa kiwango kingine. Kwa Yesu makofi mazuri. Wacha kuenda na ile neno. Wacha sisi au watu walikaa siku 3 na njaa kutoka asubuhi, usiku, asubuhi, usiku, asubuhi, usiku, ndio wakafikie kuagana na Yesu. Lakini sisi tunaenda kanisani ifikapo saa 7 tunaanza kuamua katika akili zetu ana kwamba tungekuwa tumemaliza, tungekuwa tumeenda kwa shughuli zetu. Ndiyo sababu hii tunakaa na matatizo ambayo tuko nayo, kwa sababu kama ni siku ambayo tunafanya uamuzi wa kupaendea patakatifu pa Bwana, haufai kuwa na mipango ingine ambayo iko tofauti na kuenda kumsikiliza Bwana vile anavyosema katika maisha yako. Yesu makofi mazuri. Wakati Yesu alipokaa mahali pale, alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa anastahili kuyafanya. Wakati watu hao 4,000 walipokusanyika mahali pale, walikuwa wameacha mambo yao, lakini wakati walipopokea neno ambalo lilikuwa na unguzo na ufunguanisho, walikaa siku 3 wakiendelea kumsikiliza, ili wakati watakapoomba wajulikane wamepokea neno, na kupitia kwa hili neno ni lazima wakapate kubarikiwa na kile ambacho walikuwa wanatafuta. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo mpendwa, chukua hatua. Elewa neno hili litakupeleka wapi. Elewa neno hili litakufungua kiasi gani. Hili neno ni uzima, kwa sababu Yesu anatuambia tumfuate, na wakati ambao tunamfuata tuelewe kana kwamba ametuambia yeye ndiye kweli, yeye ndiye uzima, yeye ndiye kweli, yeye ndiye njia na yeye ndiye uzima wa milele. Pigia Yesu makofi mazuri. Yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, na yeye ndiye uzima wa milele. Kwa hivyo kama hatutashika njia ya Yesu, tuelewe kana kwamba hatutafikia kufanikiwa. Kama hatutashika ukweli wa Yesu, tuelewe kana kwamba hatutafikia kufanikiwa. Na kama haya yote hayatakuwa kwetu, hata uzima wa milele hatutafikia kupokea. Hello? Hello? Tuko pamoja? Saa hii kuna wengi wanajiuliza tutamaliza lini tuondoke? Mimi njaa imenipata. Wengine wanasema watoto wameanza kulia. Amen. Tunasikia kuna mmoja hapa analia kidogo. Bwana apewe sifa. Sababu yako na nini? Njaa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata huyo ni mtoto ako na njaa kwa mzazi wake, lakini wewe uko na njaa kwa Mungu. Amen. Tuko pamoja? Pigia Yesu makofi mazuri. Huyo mtoto anajua baba yake ni Mungu.
Huyo ndiye Mungu yake. Bwana apewe sifa. Lakini sisi tunaelewa Mungu wetu yuko mbinguni, ambaye tunamuomba kila wakati, ambaye tunamuomba kila saa, ambaye tunamuomba kila siku. Kwa hivyo kile ambacho ninatamani kwenu ni kila mmoja asimame katika nafasi kuelewa na neno la Bwana na kutembea katika neno la Bwana, na tukitembea na kuelewa, huyu Bwana atatenda maajabu kwetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba tuende mstari wa 5. Akawauliza, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Wakawaandikia mkutano. Waliokuwa na visamaki vichache akavibarikia, akasema wawaandikie na hivyo pia. Wakala wakashiba, wakakusanya mabaki vipande vya mikate makanda 7. Na watu waliokula wapata 4,000. Akawaaga, mara akapanda chomboni pamoja na wanafunzi wake, akaenda pande za Dalmanutha. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati Yesu aliamua kana kwamba ataaga ule mkutano, hakuaga wakiwa na njaa, hakuaga wakiwa na kiu. Kwanza aliwalisha, na baada ya kuwalisha akaamua atembelee kijiji kingine, ili vile ambavyo wamefikia kuliamini neno mahali hapa, wakafikia kuliamini neno mahali pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati Yesu anaponena neno hili, analiletanga likiwa na kile chochote ambacho sisi wenyewe tunahitaji katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Na ndio nakwambia simama katika nafasi, kwa sababu unafikanga wakati na saa ambao huyo Mungu tunamtafuta zaidi ya vile ambavyo tunamtafuta leo, kwa sababu tunapitia majanga. Saa hii wewe ni mzima, saa hii wewe uko na nguvu, saa hii wewe unapumua. Tafuta Mungu zaidi. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna wimbo umeimba ukasema na kwamba safari ndiyo ni ngumu, lakini shida sio kuanza, lakini shida ni kumaliza safari. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Neno hili linahitaji mifano ambayo ni mizuri sana. Hebu nipatie hii bagi kidogo.
Nipatie hii bagi.
Kuna kitu ndani? Ha?
Haiwezi kosa.
Siwezi kosa. Sitaji kitu iko ndani. Hebu mtu akuje hapa. Kuja hapa, simama hapa. Shika hii.
Wacha uone.
One process vile inakuanga. Inua juu. Hii. Hii. Aha. Weka ndani ya mfuko. Nani amekwambia ufungue? Nani amekwambia ufungue? Hiyo akili ya kufungua imetoka wapi? Hii ni neno la Mungu. Nimempatia simu aweke ndani ya bag. Mimi sijamwambia fungua uweke. Amen.
Amen.
Sijamwambia fungua uweke, lakini nimempatia simu aweke ndani ya bag. Si ako na bag? Si ako na bag? Ako na simu. Sio bag inaweza beba simu aweke ndani.
Kama sijafungua.
Sasa unaniuliza swali na nimekupatia kazi.
Hiyo ni tricky.
Ha?
Hiyo ni tricky.
Ha?
Hawezi weka kama hajafungua.
Ha? Lakini ako na nini na nini?
Ako na bagi na simu haija.
Ako na bag na ako na simu. Na hiyo bag ndio ibebe simu, lazima ifunguliwe. Bwana apewe sifa. Wakati unapohitaji Yesu akutendee jambo, lazima huyu Yesu aingie ndani yako ndio atende kazi. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama hiyo simu haiwezi ingia kwa hiyo bag kama haijafunguliwa, hivyo hivyo kama Yesu haujafungulia moyo wako, aingie ndani yako, akae ndani yako, akuongoze na akunenee, hawezi tenda kazi ndani yako. Nataka tuelewane. Maandiko inasema akae ndani yangu na mimi aombe
Ndani yake. Atakalo
na mimi nitamtimizia.
nitamtimizia.
Bwana apewe sifa. Inafaa tukae ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yetu, ili lile ambalo tunaomba yeye mwenyewe akafikia kulitimiza kwetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati ninapokuambia simama katika nafasi, ni wakati ambao umemkaribisha Yesu katika moyo wako, ni wakati ambao umeamua utatembea na yeye, ni wakati umeamua kana kwamba utaishi na yeye.
Mahali popote ambao utakuwa, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni kanisani, iwe ni mahali popote ambao unatembea, kuwa na Yesu Kristo ndani yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Kile ambacho kinafanya tusifanikiwe ni kwa sababu sisi tuna mawazo mengi, tunao mambo mengi ambayo tunayahitaji, lakini tunayahitaji katika akili zetu, tunayahitaji katika kuyawazia, lakini hatuna uwezo wa kuyatimiza. Lakini tunaamini kana kwamba kunaye mmoja aliye na uwezo ambaye ni wa kutimiza kile ambacho tunahitaji. Huyo ambaye aliye na uwezo, huyo ndiye tunastahili kukimbilia, akumwambia tumekuja mbele zako kwa sababu tumeshindwa, hatunaelewa wewe haujawahi shindwa tangia mwanzo, milele na milele hautawahi shindwa, kwa sababu haushindwi. Ndio sababu nimejileta mbele zako nikiwa nimekamilika katika moyo wangu, ili wewe Mungu ukafikie kunitendea yaliyo yako. Ya Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo watu hawa walifikia kulishwa, wakala wakanywa kwa sababu ya siku tatu mbele ya Yesu, wakisikiliza neno la Bwana. Neno hili linakufungua, neno hili linakubariki, neno hili linakuponya. Shida ni nini? Hatutimizi neno. Halo? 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 Hatutimizi nini? Neno vile ilivyo. Tunahubiriwa na watu wengi mahali hapa, sisi tunakujanga ndio tufanyiwe nini? Tufanyiwe nini? Tufanyiwe nini? Deliverance. Bwana apewe sifa. Kuja hapa ukutane na Mungu. Kwanza kuna mwezi nitaamua nigonge wiki 4 bila deliverance. Ndio hiyo Sunday ya 5, wakati ambao tutaianza hapa, utaona ile kivumbi itakuwa hapa. Mtakuwa mmeokota kuokota sababu ya muombi. Bwana apewe sifa. Utakuwa umefanya nini? Umeokota kuokota sababu ya muombi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kinachokuomba, simama katika nafasi yako. Katika nyumba yako neno la Bwana litawale. Katika kazi yako neno la Bwana litawale. Katika kanisa neno la Bwana litawale. Bwana apewe sifa. Nilikwambia kana kwamba roho inayotuma ndani yako ikuhangaishe, sio nyundo na msumari ambao unapigiliwa ndio usikie uchungu, lakini ni kitu ambacho kinatamkwa, na wakati kinapotamkwa kinaingia kwako kama hewa, na kikiingia kwako kuanzia mahali pale kinaleta madhara. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Naruka pale kidogo, naenda Matthew 10. Matthew 10 namalizia hapo. Ni kitu ya kusoma tu. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akasema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Toeni pepo. Toeni pepo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hizi vitu katika lugha nyingine tunaziita uchawi, tunaziita uganga, tunaziita majini, tunaziita ha? Lakini Yesu amesema tutoe nini? Pepo. Kinachotabiriwa kiingie ndani yako, kinachofungua milango ndani yako, kinachohangaisha maisha yako. Bwana apewe sifa. Yule msichana amekaa pale, hatungejua kama kuna kitu iko ndani yake. Kama tukeenda tu na injili ama na ibada sawa sawa kawaida tu, Bwana apewe sifa. Yeye angeinuka tu atembee aende nyumbani akiwa amebeba mizigo ya tulisema anaitwa nani?
Amina.
Ha? Amina ni jina ya Amina ni jina ya Uislamu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ndio ulisikia nikiulizia kwa sababu ndio ilikuwa inakwama ndani yake. Kwa hivyo kuanzia dakika hii, wapendwa, nikimalizia na waomba tu, maisha uliyo nayo iko mikononi mwa Bwana. Amen. Amen. Maisha niliyo nayo iko mikononi mwa Bwana, haiko mkononi mwa mwanadamu. Nilikwambia Yesu amebebana nawe tangia tumbo kwa mama yako mpaka saa hii, hakuna chochote ulilipa ndio ukuwe vile ulivyo. Kwa hivyo yeye ndio ako na uwezo wa kufungua mlango, yeye ndio ako na uwezo wa kukubariki, yeye ndio ako na uwezo wa kukuongoza. Kila ninachokwambia cha mwisho, shika neno la Bwana. Shika neno la Bwana. Tembea na lala na Fanya kazi na neno la Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukitembea hivyo, Mungu atafikia kutenda. Kwa hivyo mbarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe na Mungu awatendee mema.